Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, Marioo, mambo vipi?
Poa poa, kama kawa.
Kama kao. Harakati za muziki zikoje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, harakati zimekaa ziko vizuri. Hatua zimekuwa zikionekana wazi wazi kama Marioo katoka hapa, anapanda hapa, anaenda hapa, ni blessing tu.
Nice. Hapa katikati umekuwa umeachia ngoma za back to back ambazo umeshirikishwa. Zimekupa mileage gani kufanya kazi na wasanii wakubwa?
Marriage ni kubwa sana. Naona fursa zimekuwa nyingi, unajua kufanya ngoma na mtu kama G Nako sio poa. Ni msanii mkubwa, anapendwa, yuko juu, ushaona. Kwa hiyo ile watu wanatazama kwa jicho lingine sasa hivi kwa sababu ya collab ile pia, lakini kuna vitu vingi ambavyo kuna watu wengine walikuwa waniamini, japokuwa nimefanya vitu vingi, nimeandika magoma mengi maiti, unajua. Lakini ile imeniaminisha pia na ule mziki tofauti, watu wameona nimeimba mule, nimetisha. Ina impact kubwa sana katika maisha ya mziki wangu pia.
Msanii gani alikuwa anakulazimisha sana urudie verse yako, yani kwamba da hapa aliponiweka mbona kama nipoteza, inabidi nirudie hii?
Hapana, hapana. Yani tukio kama haja kunitokea kwamba nirudie verse yangu kwenye wimbo wa nani?
Yeah. Yani ambayo ilishawahi kutokea, yani ilishawahi kutokea kitu kama hicho.
Hapana, hapana kwa kweli. Mimi
Kwenye kuandika ngoma, unavyomwandikia mtu ngoma, wewe huwa unapata percent ngapi? Yani kwamba mimi nakuandikia ngoma wewe kuna percent fulani napata, au kuna mkataba yoyote huwa mnaingia?
sasa hivi kuna mikataba ambayo tumeiandaa. Nafikiri unajua mimi kwa mfano nyimbo nyingi ambazo nimeziandika zimeiti. Ina maana mimi ni chanzo kikubwa cha kuitengeneza hiyo hit. Kwa hiyo lazima niwe na manufaa nayo. Kwa hiyo kuna mikataba, kuna makubaliano. Na hata ukiona mtu kafanya ngoma na mimi nimemwandikia sasa hivi, huyo mtu atakuwa tuna mipango mikubwa sana. Sababu ni wakati wa mimi kufanya kitu na pia nikapata manufaa yake kwa sababu tayari nimeshajitangaza vya kutosha pia.
Mtu kama Beka Fleva haamini katika kuwaandikia watu ngoma, na anaamini wale ambao wanaandikiaga ngoma sio watu wanafaidika, ni kujishobokesha tu kwa watu. Unaipokeaje comment kama hii ukiwa miongoni mwa watu ambao wanaandikaga ngoma?
Unajua watu sasa hivi tumekuwa tunaendelea, game yetu inazidi kukua tofauti na zamani. Mimi naweza unajua Beka mimi ni brother yangu na najua kwamba alikuwa kwenye kikundi amefanya kile sasa hivi anafahamu mwenyewe, lakini najua kuna baadhi ya ngoma tofauti tofauti kaandikia watu pia, ndio maana anasema hivyo. Kwa hiyo siwezi kumpinga. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaandikia watu sio kipindi cha sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye uandishi na nimeandika ngoma hizo, watu wamefahamu uwezo wangu na nimeanza kutoa ngoma zangu mwenyewe pia. Yeah.
Siku nne nyuma, kupitia ukurasa wako wa Instagram uliposti picha yako tofauti mbili ambazo ulikuwa unafanyiwa interview, alafu ukaandika "Are you ready?" Alafu baada ya siku, nadhani ni siku hiyo hiyo, ukaposti picha nyingine ukifanyiwa interview sehemu nyingine, alafu ukaandika loading, kisha ukaandika 65% what's coming.
Nimeuliza watu mko tayari? Watu nadhani watu mashabiki zangu wanajua kama nataka kutoa ngoma mpya. Ngoma yangu ya tatu official release nafikiri. Kwa hiyo ndo nimekuwa kwenye harakati za kuuliza watu mko tayari, watu tuko tayari. Basi kama mko tayari, nafikiri tumefikia kwenye harakati za mwisho kwenye kuitoa. Tumefika kwenye 95%, bado 5% tu ngoma itoke. Nafikiri siku hizi wiki ijayo natoa ngoma yangu mpya. Ndio nilikuwa namaanisha hivyo.
Msanii gani kibongobongo unawish sana kufanya naye kazi?
Ni wengi ambao wanafanya vizuri, mimi naishi kufanya nao kazi. Labda mpaka nikae nifanye research niangalie nani mmoja, lakini ni wengi natamani kufanya nao kazi.
Asante sana kwa time yako mzee.
Na nashukuru sana mzee.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.